Una mavision makubwa, Mungu amekuonyesha utakuwa mtu mkubwa, uko busy unacheza cheza na vitoto vya kike, unakimbizana navyo. You think one day you become that great. Utaisikia kwenye amplifier miradi yayo. Until when? Ndio maana ya neno toba. Toba sio Mungu naomba nisamehe. Toba maana yake turn. You decide now and you say, God, no, enough is enough. I'm now ready to go for my greatness.
Yes. Amen.
See where we are now. It won't take even a dime of years. The day you decide to turn. The day you decide to turn. Do you think we don't have feelings like you? We do, brother. Do you think we don't see? We see. We know the beauty. We know the definition of beauty. That's why we didn't marry anything. We marry beauty. But we know our goals and our vision are bigger than the pleasure of the bed. What are you willing to lose? What are you willing to let it go? Nataka kufarijiwa kwamba njoo Yesu anakuelewa. Anakuelewa mtu wa Mungu, anakuelewa. You are losing your time. Na mjini watu wameshaharibika akili. They are not fine anymore. All they want is money. Kwa wakiambiwa when you went to get money. Listen to me. Haya mambo mnasikia ya ushoga haya. Sio tu kwamba ni issue ya utandawazi. Sio utandawazi. It's a ritual. People are busy sacrificing. Sleeping with your own man, with your fellow man. Huku kwenye akili ukiwa sawa sawa. No, no, no. That's why unashangaa, where do these guys get a lot of money to push their agenda? Wanapata wapi hela za kupush agenda yao? They are empowering one another. The more they do ile sexy, the more they gain power. They go out there. They keep on preaching their own gospel. Sisi huku very weak. Tunaishia kuimba nyimbo na mapambio. Bwana ututetee. Mteteni ye. Tukiwa tumekaa kwenye viti tunaimba huku, tunainuka kidogo, vitambi viko mbele, tunaimba mte. Kutoka hapo unaenda kushtua moja moto moja baridi, mte. How? And at the same time we want the powerful God to intervene in our life. Mke wa Lutu na Lutu wanaambiwa ili nyinyi mpone kwa dhambi ya Sodoma. Sawa, Abraham amewaombea. Kwa sababu ya Abraham tunakuja kuwatoa, lakini there is a condition. Usigeuke nyuma. Kwenye kila mercy of God there is a condition attached ambayo huwa tunazuga hatujaiona.
Yes.
Gideon, malaika anatokea kwenye nyumba ya baba yake, kwenye shamba lao, mahali ambapo baba yake amelima, na baba yake alikuwa ni kuhani wa Jerubaali, mungu wa Baali. By that time hawa kina Gideon ni wa Israeli, lakini wamemwacha Mungu wao. Kwa hiyo kwa sababu wamemwacha Mungu wao, Mungu ameruhusu wapigwe na Wamidiani. Sasa Mungu anataka kuwaokoa, na Mungu anamuona Gideon kama Gideon ana uchungu sana na taifa lake. The boy was praying. Gideon alikuwa mahali anaomba kwenye mialoni, and suddenly malaika akakutana naye. Watch what an angel said. Malaika anaongea na Gideon. Come on.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11.
Yes sir.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mbali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian.
Akamwambiaje Gideon? Ili kuificha machoni pa Wamidiani. Kwa Wamidiani wanakuja kuchukua ngano ambayo wao wamehaso kuipata. Ndio hiyo mnafanya kazi alafu vitu vinaliwa na watu wengine. Kusoma umesoma wewe, ila anayekula hela na elimu yako ni mtu mwingine. Jamaa sasa yuko busy anaficha ngano. Malaika anamwambia, I have a good deal here. Come on.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe,
Yes sir. Bwana yu pamoja nawe. Sasa sikiliza.
Bwana kuwa pamoja nawe sio kigezo cha wewe kutoka kwenye utumwa. Nimeokoka nampenda Yesu. It's not an issue. Unaweza ukagongwa vile vile na Wamidiani na umeokoka na unampenda Yesu. There is what to be done. Mgeukie na kwambie sacrifice. Mgeukie na kwambie kila sadaka unayoogopa kuitoa ndio imekushikilia maisha yako. Yu pamoja nawe. Msikilize Gideon alichojibu.
Ee shujaa. Gideon
Anamwambia yu pamoja naye, shujaa. Watch now. In the heaven they know Gideon ambaye ni shujaa. Duniani tuna Gideon aliyejificha. In the heaven wanaye mtu fulani yuko ambaye ni bilionea. Duniani ni dada mmoja ambaye anagaagaa na upwa. Malaika anamuaddress na address yake ya kimbingu. Anamwambia shujaa. Gideon anamwambia ushujaa gani? Shujaa nitakuwa mimi? Kwa lipi nililonalo? Why? Because the environment has reduced him to be a nothing guy. Listen to that and then we pray.
Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu
Yako wapi matendo yake ya ajabu
waliotuhadithia baba zetu?
Waliotuhadithia baba zetu kwamba huyu Mungu alituokoa na mkono wa Farao. Nilikuwa namwambia mtu mmoja jana, nikamwambia hivi, unajua Mungu alipofika Misri, alipompiga Farao, Biblia inasema Mungu akawaambia wana wa Israeli, Mungu atawatoa na mali mengi. Ile Mungu atawatoa na mali mengi maana yake nini? Wale wa jamaa baada ya Mungu kuachilia nguvu ya wao kutoka, Biblia inasema walitakiwa tu waende kwa Wamisri wakamwambia kuna shanga niliona ulikuwa umevaa juzi, naomba. Ndivyo walivyochukua utajiri wao. Wakati wanachukua utajiri wa dhahabu na fedha kutoka kwa Wamisri, the Bible says Farao anawaambia mkitoka tokeni nyinyi tu, waacheni watoto wenu na ng'ombe wenu na vitu vyenu. Musa akamwambia Farao, lazima tuondoke na wanyama wetu. Issue sio wewe kututoa tu, lazima tuondoke na mali zetu.